NMB nao wako bega bega kwa bega na Mheshimiwa Rais, wako bega kwa bega na wananchi kwenye kutafsiri ndoto zao za mahitaji yao yote ya kiuchumi. Ndio maana hata Mheshimiwa Kilave hapa wakati anasema kwamba walipoanzisha programu hii ya Boresha Vya Kale, watu wa kwanza kuwafikiria walikuwa NMB, na kwa kweli NMB hawajawaangusha, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo ushauri wangu kwenu ni kwamba NMB ni watu sahihi kabisa kwenye kupata ufumbuzi wa changamoto zetu za kiuchumi. Imefika wakati tutendeane haki tu, watu watendee haki, watutendee haki, si ndio urafiki jamani? Ndio. Si ndio undugu? Kwa hiyo sisi kama taasisi tuone umuhimu wa kuendelea kuboresha mahusiano hayo ili kuendelea kuwa karibu zaidi, lakini pia hata wanafunzi wetu.
Tulipita kwa baadhi ya mabenki na NMB walikuwa wa kwanza kutukubalia na kuweza kusema kwamba watatusaidia kwa sababu wao pamoja na sisi tunaunda nchi yetu, tunaitengeneza nchi yetu. Kwa hiyo waliweza kunisaidia kwa kipindi hiki cha kwanza, lakini naamini meneja ataendelea kutusaidia kwa sababu sisi tunataka kuboresha kwanza vya kale, kwa sababu tunamshukuru sana Mama Samia kwa shule ambazo wamezijenga mpya. Watoto si kweli? Tuna shule nzuri sana madarasa.
Sisi kama wadau wa maendeleo tutaendelea kufanya hivi na tutafanya kila tunapohitajika, ili mradi kutakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kuitambua mchango wa NMB na kuja kwetu. Wadau tunafahamu wako wengi wa maendeleo, lakini unapotuchagua sisi pia tunaona tuna thamani kubwa kwenu. Kwa hiyo hapa tunatekeleza jukumu letu la kurudisha kwenye jamii, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo. Kwa mwaka huu peke yake, kwa faida ambayo tulipata mwaka jana, tulitenga zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya shughuli za jamii, na ndio maana leo tuko hapa na kuna maeneo mengine shughuli kama hizi zinaendelea. Tu kwamba kama benki leo tumekutana hapa kukabidhi mabati 600, lakini pia madawati 100 na viti 50, na vyote hivi vina thamani ya milioni 39.
Kwanza tunawashukuru sana ndugu zetu wa NMB kwa msaada huu mkubwa ambao unakwenda kusaidia jamii zetu, na bado tuna uhitaji. Kama mnavyojua, halmashauri yetu ina mahitaji mengi na makubwa, tunaendelea kupambana, lakini na nyinyi mnapotusaidia tunashukuru.
Nimuhakikishie meneja wa benki ya NMB kwamba mbegu hii aliyoipanda mbele ya watoto wetu, mbele ya sisi viongozi, itakwenda kuota na ombi lake naamini litatekelezwa.